Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kuna zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kupendeza kwelikweli, ameweza kuposti video moja hapa kwenye page yake ya Instagram akiwa amewaka, amependeza, amependeza kwelikweli na hajawahi kukosea. Na location anakuambia yuko location nasema Merisen Beach Resort. Merisen Beach Resort. Amependeza kwelikweli, dada yuko vizuri, anawaka. Jamani Hamisa kwa kweli, yani basi tu sina pesa, lakini wewe ulifaa kuwa mke wa mdogo wangu kwa sababu mimi ni mkubwa. Mdogo wangu ningemsupport kumpatia hata pesa kuoe wewe, maana ni mzuri, ni kama mchina fulani hivi, ni kama mzungu hivi. Yani Hamisa inakuja kwenye uzungu inakataa, inakuja kwenye Thailand inakataa. Yani Hamisa ana sifa zote, anavutia kila engo. Dada watu kabarikiwa sana kiukweli. Dada watu kabarikiwa mno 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 mno. Tupinge tusipinge, lakini mwanamke kabarikiwa sana. Nitakuwekea video hapo ya Hamisa Mobetto uweze kuniambia kama kweli ni mzuri au mimi naongopea ninachokiongea, kwamba mimi namsifia Hamisa ni mzuri na hakuna kufanana naye kwa sasa hivi kibongobongo. Madada wote wanawakalisha. Mimi ndo nasema hivyo. Kwa hiyo wewe utani prove wrong kitu ambacho nimekiongea. Maana ukiangalia ana pesa zake, ana watoto wawili, alafu bado anaita tu. Ndio hivyo tu, sema tu watu wenye makasiriko wanamuonaga vile Hamisa sio mzuri, lakini Hamisa ni mzuri sana. Hamisa ameposti video, mtu iangalie kwanza, lakini pia akasindikiza na caption ndefu kweli kweli hapa, na picha zake kama mbili hivi akiwa amependeza, akiwa amewaka. Tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuiposti, alafu tuone pia aliandika nini hapa kwenye page yake ya Instagram baada ya kuposti hiyo video. Kama tuko kuangalia, afu akaja akasema kwamba bado kuna nafasi yako moyoni mwangu. Kuna mtu amemtumia message ilikuwa ni WhatsApp kwamba bado kuna nafasi yako moyoni mwangu. Alafu hapa aliyemjibu akasema kwamba hiyo nafasi iliyoko moyoni mwako, naomba upande mahindi, naomba upande mahindi. Kwa maana yake ni jibu ambalo endapo utamwambia kwamba oh, Hamisa bado nakupenda, wewe bado una nafasi kubwa sana moyoni mwangu, basi atakwambia kwamba hiyo nafasi ambayo ipo moyoni mwako, naomba upande mahindi. Huyu akasema kwamba, akaja akamwambia kwamba Hamisa pia akaongeza kusema kwamba wewe ni mzuri, akasema kwamba kama urembo angekuwa ni mtu basi angekuwa ni yeye. Kama neno urembo angekuwa ni mtu basi angekuwa ni yeye. Maanake anajikubali kwa urembo, anavutia kweli kweli, ni mzuri, ni mzuri mpaka basi. Wasi kwamba I say nimemwangalia mara mbili mbili, huyu mwanamke ni mzuri sana. Huyu mwanamke ni mrembo sana. Huyu mwanamke ni hatari. Wasema hiyo slide ya mwisho sasa jamani nimeipenda, eti kama una nafasi moyoni, eti panda mahindi. Hamisa wewe ni wa moto sana. Ni mzuri mpaka unakira. Wenye wivu watakuonea wivu tu, lakini wewe ni mwanamke ambaye ni perfect. Unasema nakupenda sana Hamisa wangu, nakupenda leo mpaka kesho. Unasema wewe mwe violence Hamisa. Unasema kwamba yakiota mahindi kuboa mahindi ya makande ule, na maana tayari tumeshakuchoka. Unasema sijui kwa nini nimeslide mpaka mwisho, nimelia kwa kicheko. Haya bana, acha tu maisha yaendelee. Unasema kwamba sisi wenye hatufiki bei jamani, tunabaki tu kutazama tu kwa Hamisa Mobetto kwamba ni mzuri sana, lakini wewe mwanamke unafaa kuwa na wanaume matajiri wakubwa wa dunia hii, maana umekamilika sana. Unasema mmeview story yangu jamani, kuna chakula jamani huku. Unasema na mvua hii natafuta mkaka wa kunipelekea fire. Haya bana, sawa. Endeleeni basi, endeleeni. Sisi hatuna muda. Maisha ndo haya haya. Wanawake hawa wana mambo ya Abuja kweli kweli. Sasa unasema kwamba jamani, mbona kama vile huyu dada unatufokea sasa jamani. Unasema kwamba dada mzuri wewe mashallah, kwa nini mahindi jamani? Unasema apande tu mahindi mweha yule. Unasema haki ya Mungu, ulivyopendeza sister Hamisa Mobetto, naweza nikauza nyumba yangu na mali zangu za urithi ili niwe na wewe hata siku moja tu. Tutoke out na kupenda sana dada yangu. Kwamba hata kama ni siku moja tu akipata nafasi ya kutoka na Hamisa Mobetto, basi yuko radhi kuuza mali zake zote za urithi ili aweze kumpata Hamisa Mobetto. Unasema panda mahindi tu dada, wewe ni mzuri sana. Mimi nataka kupanda dash dash na karanga juu. Hamisa wewe unanivutiaga sana we dada. Ni mrembo kwa kutokea katika sayari hii ya dunia. Unasema kwamba impress.
Then asikwamba then you was a pretest. Asikwamba akipenda kitambaa, nimekipenda kitambaa na huo mshono wake, shape itajua yenyewe. Mimi nimependa tu nguo yako au ulivyopendeza, na kama ni shape kama iendani na ya kwako basi itajijua yenyewe. Sasa kama umependeza hatari. Wanasema kwamba kwa kweli apande tu mahindi. Anasema kwamba Miss Wange. Wanasema kwamba hani nakupenda sana Hamisa. Apande pia na alizeti kama nataka, kama kuna nafasi kwenye moyo wake basi apande na alizeti juu. Wasema wow Mobeto, you are so beautiful and the most beautiful woman in the world. Nakupenda sana babe. Wewe ni mzuri sana, hongera sana kwa uzuri wako. Wasema kwamba stunning as always. Wasema Janabi mmemwona Maugu. Wasema bora apande viazi vitamu atapata futari, lakini wewe ni mzuri sana Hamisa, unawaumiza lakini ujue wenye chuki wanalia, wanakulilia kila kukicha. Isala, so kwamba ila wewe ni mzuri sana bwana, wewe ni mzuri. Asema Mobeto ni mmoja tu. Wasema hii pisi ni ya moto sana isee, tamu mno, watu wanafaidi kweli kweli. Wewe mwanamke ni mzuri sana, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe. Nyie Hamisa wetu ni mrembo sana. Sema dada Hamisa Mobeto ndani ya ubora wake unapambana wewe dada, usisahau vipodozi pendwa vinapatikana kwetu. Wasema kwamba yani wewe unanikosha sana Hamisa, wewe uko fine sana, my role model. Wewe ni mfano wa kuigwa kila siku na kupenda wewe tu. Wasema kwamba wapenzi wa vijora karibuni. Wanasema kwamba Hamisa, Hamisa, Hamisa na kuita mara tatu, hakuna wa kufanana na wewe, umekamilika kila sehemu, kila idara uko vizuri. Wasema zabibu kabisa hili. Wasema she is beautiful na sijui ni kwa nini tu hana mwanaume. Sijui ni kwa nini tu huyu mwanamke hana mwanaume, ila ni mzuri sana. Wanasema kwamba unaonekana ni mzuri sana siku zote, hakuna wa kulinganisha naye kwa wanawake wote wa Bongo Bongo, wewe ni mzuri kuliko wao. Wanasema kwamba wewe ni mzuri mno, hakuna wa kuja kufanana na wewe, shape yako tu ni basi, ni story nyingine tu. Yaani kwa Tanzania na kuitaga wewe ndo number one kwa kuvaa na kwa urembo. Nasema hata uvae gunia utakuwa ni mzuri tu, lakini hapo kwenye kofia asikubali jamani, umeua sana wewe mwanamke, unajua paka unakera. Nakupenda sana Hamisa, siku zote mimi ni shabiki yako na nitabaki kuwa shabiki yako milele yote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini sasa tunayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogeza update zote ambazo daily tunapita nazo. See you once you see me kwa taarifa zaidi.